Ada yetu na desturi, mtazamaji, ni kukutana hapa hapa mjengoni panaitwa Bongo Brush. Basi kama ilivyokuwa ada na desturi yangu, mtazamaji, ni kukukaribisha wewe na mpenzi mtazamaji, kwani mimi ni mwenyeji wako hapa ndani ya mjengo wa Bongo Brush. Hapa ni Bongo Brush na mimi ni Uncle Brush na wewe ni familia yetu. Wewe ni familia ya Bongo Brush. Mtazamaji, leo tupo na mambo ya hapa hapa mjini, hatujavuka mipaka ya nchi, tupo ndani ya nchi. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji, kuambia karibu karibu, twende wote. Lakini pia kama kuna jambo pengine kiafya halijakukalia sawa, nikwambie mpenzi mtazamaji, ni mipango ya Manani, nikuombee Mungu utakaa sawa mtazamaji. Mtazamaji, tukumbushane kama ilivyokuwa desturi, kusubscribe na kuturn on notification ili tuwe wa kwanza kupata habari hizi tunapozitoa, tunapozipandisha hewani, wewe uwe wa kwanza kuzipata. Unafanya vipi? Hapo kwenye video yako upande wa kulia mwa simu yako, chini ya video yako kuna alama imeandikwa subscribe. Ni maneno yamewekwa kwenye kivuli kidogo hapo chini ya video yako upande wa kulia mwa simu yako. Unaigusa hiyo subscribe ama unaibonyeza hiyo subscribe, inakuletea kikengele. Kialama cha kengele hicho nacho unakigusa, kinakupa guarantee ya kupata habari zetu tunapoziweka hewani. Yani wewe ndo unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu tunapozipandisha hewani. Mtazamaji, ukifanya hivyo pia unakuwa mwanafamilia wetu, so kinakuwa ni kitu kikubwa, inakuwa ni jambo zuri ambalo unakuwa umelifanya na kuwa nimekusalute 100%. Pia unakuwa umenisapoti mimi mwanao wa damu. Mtazamaji, nikukaribisha sasa rasmi kwa ajili ya kwenda kwenye jambo letu nililokuandalia. Mtazamaji, leo tupo na bidada Hamisa Mobetto. Mobetto amekuwa wa moto wiki hii ama mwezi huu, amekuwa moto kwa sababu yupo katika penzi jipya, penzi zito, penzi shata shata. Ndo maana amekuwa haachi kuposti, haachi kufanya yake, lakini pia amekuwa anazungumza na wanahabari kila kukicha kwa ajili ya kuhakikisha yupo karibu na mpenzi wake, lakini mambo yakienda sawa. Mtazamaji, nikukumbushe Mobetto ni mwanamitindo, lakini pia Mobetto ni mwigizaji wa Bongo Movie. Amefanya vizuri sana katika sekta ya Bongo Movie, hasa katika kuvaa husika. Amekuwa akipewa karakta anaivaa kisawa sawa kiasi kwamba unaona huyu kweli ni mwigizaji mwenye nia na jambo, lakini pia malengo yake ni kuifikisha sanaa mbali zaidi. Lakini Mobetto hajaishia hapo, ameingia kwenye swala zima la muziki. Amekuwa akifanya music tofauti tofauti na anafanya vizuri hasa hasa pale kwenye sauti. Akikweli bidada huyu amekuwa akituwakilisha vyema, lakini pia sekta ya kuichezesha mwili na maungo hasa hasa alipoimba wimbo wake wa Singeli ule, aliua sana Mobetto. Kwa hivyo na kwenye music pia anawakilisha, anafanya vyema. Mtu wa mitindo pia ni modo ambaye anatumika kwenye majukwaa tofauti tofauti, ana balozi tofauti tofauti kwa ajili ya brand yake. Ni mtu mzito, ni mtu mkubwa mwenye brand kubwa, kwa sababu ukifuatilia mitandao yake ya kijamii ni mtu mwenye wafuasi wengi, ana followers wengi sana. Pengine na wewe tukawa tunazungumza ni miongoni mwa followers wake. Hiyo inaashiria ukubwa wake huyu bidada. Bidada Hamisa Mobetto yupo katika penzi zito sasa na mtu mzima wa kuitwa Stephane AZIZI Ki, mwanasoka mpenzi wa kabumbu nchini Tanzania, ambaye anaichezea klabu ya Young Africans ambayo ina maskani yake pale Jangwani jijini Dar es Salaam. Na pia Young Africans AZIZI KI ameiwezesha kupata ama kutoa ubingwa, taji la ubingwa wa ligi. Kwa hivyo unaweza ukaona ni mchezaji mkubwa ambaye anaibeba timu mabegani, lakini pia anachezea timu kubwa, kwani kuchukua ubingwa si swala dogo ukilinganisha na ukubwa wa ligi ya ndani hapa nchini Tanzania. Unaweza ukaona ni kiasi gani mtu mzima Stephane AZIZI KI ni mtu wa muhimu sana. Lakini Stephane AZIZI KI amekuwa akisifiwa sana kwa uwezo wake wa kupiga mashuti na makombola anapokutana na mpira, hasa ile mipira iliyokufa. Amekuwa ni adui mkubwa wa magolikipa huyu bwana mkubwa Stephane AZIZI KI akipiga shuti lake, mpenzi mtazamaji, au kikutana nalo pengine unaweza Kazimia wiki mbili, mpenzi mtazamaji, kwa uzito wa msuri wake aliokuwa nao. Huyo ndo AZIZI KI ambaye yupo kwenye mahusiano na bidada Hamisa MOBETO. Penzi lao limekuwa shatashata kiasi. Hamisa amekuwa akitoka, kwa sababu tunajua Hamisa anaishi huku mjini maeneo ya Kinondoni. Maeneo ya Kinondoni ndiyo amekuwa akitoka akienda kumuona mtu mzima Stephane AZIZI KI maeneo ya Kigamboni, ambako huko Avic Town Kigamboni ndiko kambi ya Yanga imejikita. Kwa hivyo bidada Hamisa amekuwa akienda kumsupport na kumuona mpenzi wake Stephane AZIZI KI na kupiga picha, na amekuwa akishow love tofauti tofauti, wakienda out, wakienda mabichi, wakienda maclub, wakienda wapi, amekuwa akituonesha momenti zao kiasi kwamba wanapendana mpaka wanaelekea kufanana wawili hawa. Hamisa MOBETO amekuwa akimpa zawadi. Juzi kati ametoka kumsurprise, amempa zawadi ya ndinga kali ambayo tumekuwekea hapo mpenzi mtazamaji. Habari tofauti tofauti za Hamisa tumekuwa tukizikusanya tunaziweka hapo na wasanii wengine tofauti tofauti. Sasa mpenzi mtazamaji, hapa kuna kitu kimeibuka kwenye penzi la wawili hawa, kuna kitu kimeibuka. Ikumbuke kwamba Hamisa MOBETO amewahi kuwa na mahusiano na mtu mzima DIAMOND PLATNUMZ, msanii wa muziki wa kizazi kipya, msanii wa Bongo Flava ambaye amefanya makubwa sana katika muziki wa nchi hii. Aliwahi kuingia kwenye mahusiano na bidada Hamisa MOBETO ambayo ikapelekea kupata mtoto, japo yalizuka mengi, mara si wake, mara DNA, mara nini, lakini yote kwa mahakamani ilihusika. Mtazamaji, kama una kumbukumbu nzuri, kama umesahau unaweza ukasearch hapo Bongo Brush, zote tulikuwekea. Mpenzi mtazamaji, aliingia kwenye mahusiano naye, mwisho wa siku mahusiano yakawa yameishia njiani. Sasa kipindi kile mahusiano ya maisha hayakuisha salama, yalisha na vijembe, wakatupiana kibongo bongo tena, maneno yakawa mengi, kwa sababu pengine Hamisa alikuwa hapendi ukweni, kwa hivyo mambo yakawa mengi, wakatunga miziki kwa ajili ya hivyo. Kwa hivyo vile vionjo vilivyotungwa kwenye zile nyimbo ndio vimekuwa vinatumika kwenye hili jambo ambalo sasa ninakuambia mtazamaji. Mahusiano ya AZIZI KI na dada yetu Hamisa MOBETO yamewaibua baadhi ya watu, mashabiki wa Diamond ambao sasa wameanza kuibua baadhi ya tungo ambazo alizitunga kipindi kile, mpenzi mtazamaji, DIAMOND PLATNUMZ kwa ajili ya kumkejeli Hamisa MOBETO, mpenzi wake wa zamani. Sasa baadhi ya mashabiki wa DIAMOND PLATNUMZ baada ya kuona penzi zito la Hamisa MOBETO na AZIZI KI limekuwa shatashata, wameanza kuziibua zile kauli za mtu mzima DIAMOND PLATNUMZ na kuziposti sasa hivi wakiwa wanamtupia kijembe Hamisa MOBETO. Kwa hivyo wanaziinua ama wanazinyanyua kauli za mtu mzima DIAMOND PLATNUMZ katika kumkejeli Hamisa MOBETO, kumwambia kiko wapi ataisha na kauli nyinginezo kama hizo, hasa katika kibao chake mtu mzima DIAMOND PLATNUMZ kinachokwenda kwa jina la Sikomi. Aliyazungumza mengi mle mpenzi mtazamaji, kwa ajili ya kumnanga bidada huyu, lakini kuna kibao kingine kinakwenda kwa jina la Niache, nako pia alizungumza mengi ya moyoni yalimtoka. Sasa baadhi ya vipande vya vibao hivyo mashabiki wamekuwa wakivitoa na kuvileta katika uhalisia wa maisha yake ya sasa hivi ama maisha ya mahusiano yake ya sasa hivi, kitu ambacho Hamisa MOBETO hajakipokea vizuri, kwani anakuambia Azizi hajui mahusiano yangu yaliyopita. So mkianza kuzileta kauli kama hizo zikimuingia inaweza mkanivurugia mahusiano. Mpenzi mtazamaji, nikwambie hizi habari za Hamisa na nyingine na wasanii wengine wengi, Azizi na wachezaji na wengine wengi, Diamond na wasanii wengine wengi, zote nitakuwa nakuwekea hapa, hasa pale zinapotokea na kuwekea muda ule ule zinapotokea. Mimi ni Uncle Brush na hapa panaitwa Bongo Brush. Shukran.